Verse yake ya kwanza hadi ya 7. Mwenye anapata Swahili nzuri anisomee. Mwanzo 21 verse ya kwanza hadi ya 7.
Mwanzo 21 mstari wa kwanza. Bwana akamjia Sara kama alivyonena, na Bwana akamfanyia kama alivyosema. Sura ya pili. Sara akapata mimba akamzalia Ibrahimu mwana wa kiume katika uzee wake, kwa muhula aliambiwa na Mungu. Sura ya tatu. Ibrahimu akamuita jina lake Isaka, yule mwana aliyezaliwa ambaye Sara alimzalia. Ibrahimu akamtahiri Isaka mwanawe alipokuwa mwenye siku 8 kama Mungu alivyomwamuru. Naye Ibrahimu alikuwa mtu wa miaka 100 alipozaliwa mwana wake Isaka. 6. Sara akasema, Mungu amenifanyia kicheko, kila asikiaye atacheka pamoja nami. 7. Tukimalizia, akasema, ni nani angemwambia Ibrahimu Sara atanyonyesha wana? Maana nimemzalia mwana katika uzee wake. Amen.
Haleluya. Hilo ndilo neno la Bwana, tushangilie tena. Na tunaweza kuketi. Mungu wetu ni yule jana na leo na hata milele. Hajawahi badilika na hata badilikaga kamwe. Ule Mungu wa Sara, Mungu wa Ibrahimu, ndiye Mungu tunayemwabudu, ndiye Mungu tunayemtumikia, ndiye Mungu tunayefuata nyayo zake. Patie mwenzako mkono, mwambie fuata nyayo za Yesu Kristo. Watu wengi wako ndani ya wokovu lakini hawafuate nyayo za Yesu Kristo. Wanafanyaga vile wanataka, wanafanya vile wanajisikia, na kisha wanalaumu Mungu. Usimlaumu Mungu. Angalia, je, ukunatembea katika nyayo za Yesu Kristo? Ukunatimiza mapenzi ya Mungu? Haleluya. Mbele ya kuingia katika neno, nataka nikushuhudie kidogo, labda wewe ambaye ni mpya mpya mahali hapa haumjue vizuri Reverend Passy Kahindo ni nani. Identity ya kwanza, tambua ya kwamba Reverend Kahindo ni mtu aliyeokoka na akakombolewa. Niliokoka na nikapata neema ya kukombolewa. Haleluya. Jambo la pili, Reverend Passy Kahindo alifikaje hapa Kenya? Je, alikuja biashara? Je, alikuja kuona familia? Je, alikuja kuona marafiki? Mnayemuona hapa mbele alikuja kwa sauti ya Mungu, kwa neno la Mungu. Sikujiita, sikukimbia vita, sikukimbia volkano. Halo, niliitwa na Mungu kuacha nchi yangu, kuacha familia yangu, kuacha boma langu, kuacha marafiki zangu na kwenda katika nchi nisiyoijua, mahali sijui, mahali sina ndugu, mahali sina rafiki. Nyayo za Yesu Kristo zinasema nenda Kenya. Nikaenda, nikatoka. Acha nikwambie, katika taifa langu la Kongo, Mungu alikuwa ameniinua kwa ngazi za juu, za juu sana. Kibali cha ajabu nilikuwa nacho katika taifa langu, lakini Mungu akayaona yale yote ni bure, na mimi nikakubali ya kwamba kutii sauti ya Mungu inazidi kibali cha watu maelfu ndani ya taifa la Kongo. Kanisa la Mungu walinipatia jina Ndegeruka. Ndegeruka ni kusema nahubiri injili ya ndege kwenda na kurudi. Haleluya. Na hizo wakati hizo enzi, ndege ya kutoka tu Goma kwenda Kinshasa, kufika Brazzaville, kufika Angola ilikuwa ni pesa nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka nikwambie hivi, penda Mungu na utembee katika nyayo zake. Akisema anakuinua, kubali uinuke, na akikushusha, kubali ushuke. Kuna kitu anatarajia kwako. Kubali kubadilishwa jina. Tunasikia mimi kanisani kwetu wakaniita Ndegeru. Ndegeruka hajaruka tena. Ndegeruka amerudi. Na nikienda nilikuwa juu kwa top, yani bila Mungu. Bila Mungu, kama hauna Mungu, kama hukuokoka na ukakombolewa, ningeasi na kataa nasema unanipeleka kule kwenye sijua aje. Na mimi huku taifa nimelishika kwa mkono yangu. Haleluya. Taifa liko katika mikono. Maraisi wako katika mikono. Viongozi wa jeshi wako katika mikono. Viongozi wa kanisa wako katika mikono. Ninajihisi kuzungukwa na upendo wa Mungu. Ni hapo Yesu anasema ondoka. Acha nchi yako. Acha mji wako. Acha kanisa lako. Acha taifa lako. Nenda Kenya. Na vile yeye ni mwema, hakunificha Kenya iko namna gani. Alinipatia story yote ya Kenya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wale hawajasikiaga lakini unasikia leo. Mungu akaniambia hivi, na kutuma katika taifa la Kenya ni watu wenye shingo ngumu. Utasema na wao hawatasikia, lakini wewe sema tu. Phyllis, ni mara ya kwanza usikie hii ushuhuda. Tunaisikia kila siku. Kashingo kako kashabadilika, kasikue kagumu. Kamebadilika. Mungu akubariki. Ni watu wenye shingo ngumu kabisa. Na wewe nitakufanya uso wako uwe mgumu, upambane nao. Je, tunapambanaga hatupambane? Tunapambana. Ukiwa mgumu nami nakuwa mgumu. Ukiwa mrahisi nami nakuwa mrahisi. Na tunasonga mbele katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Jambo lingine Mungu akaniambia, lile taifa ni wanafiki. Si kila anachokwambia mdomoni kinachotoka moyoni, mwanangu. Hey, Yesu. Si kile kisemacho mdomoni ndicho kitokacho moyoni. Hey, wanafiki. Mtu akikuahidia kitu usikitarajie. Hey, sante Yesu. Nilifika Kenya nikakutana njomu Kenya. Ni ndio ama hapana? Jambo la nne akaniambia ni taifa linajaa na wivu. Oh Yesu, uko mwema. Kwa nini usitembee na Yesu Kristo anayekupatia siri? Unaenda mahali na ulishaka pajua, unajua mahali pa kukanyaga na kwenye huwezi kanyaga. Wanajaa na wivu.
Kimwili. Ndio maana kila wakati nakuwa na declare, sitakufa, nitaishi, nitasimulia wema wa Bwana, na sitakufa ndani ya hili taifa, nitatoka mzima na watoto wangu kama vile tulivyoingia. Nakuwa na declare kila wakati. Sasa inabidi nishindane na ile unabii isinitimilikie kwa jina la Yesu Kristo. Kweli nimeona watumishi wengi wamefia mahali hapo. Sio kimwili tu, kiroho. Watu wamekufa. Wanatokaga kwenye wanatoka, nikikamata kama Kongo. Unaangalia wale watumishi huku unajua ni watumishi. Wakifika hapa Kenya wanakuwa makapi. Wanakuwa makapi. Kwa kiasi kile ni vigumu utofautishe Mkristo na mtumishi. Umeona wahubiri wazuri sana waliotoka Kongo, Kenya imewamaliza. Mtu anatoka vizuri na mke wake Kongo, tunaenda kuhubiri Injili Kenya. Kufika Kenya mwanaume anaoa mwanamke mwingine. Lakini mimi kila wakati nakumbuka nasema ni kaburi la watumishi Kenya. Mungu akaniambia Kenya wamewaua manabii wengi. Lakini mimi Kenya hainiwe katika jina, na nitasema kweli mpaka Yesu atarudi kulichukua nini? Kanisa lake. Ndivyo nilivyokuja nikafika, haikukuwa jambo rahisi, lakini Mungu huyu wa neema, katika kufuata nyayo yake moja kwa ingine. Patie mwenzako mkono, mwambie usijiinue, acha Mungu akuinue. Kama vile nimesema, katika kufuata nyayo za Yesu Kristo kuna kushuka, kuna kupanda. Wakati Mungu ananitoa katika elevation kubwa kama hiyo, mahali nilikuwa napokelewa kwa manyumba za marais nikiwa injili, niko napelekwa kama kafalme nikiwa kwa injili. Sasa injili nakuja kuhubiri hapa ndani ya taifa la Kenya, ninaenda kukaa katika rumu hii wapi fasi wanaita Dandora Mole Mupale, kando ya railway, kando ya railway. Oh, nilikubali nikanyenyekea. Nataka nikwambie, ukitaka Mungu akuinue, nyenyekea. Hauna kitu, unataka mambo makubwa makubwa juu ya nini? Shuka, nyenyekea. Kuna muda wa kushuka, kuna muda wa kupanda. Nilikubali kunyenyekea na nikahubiri Injili. Nashukuru wale wote waliomkubali Yesu Kristo na kumpokea kuwa Bwana na Mwokozi wao wakati nilikuwa hiyo nafasi. Siwezi wataja tu, sitaki kuwapatia shetani, lakini wako na mimi na wananifuata nyayo moja kwa ingine. Wengine walijazwa Roho Mtakatifu mwakale kachumba tu kadogo, chumba kimoja pana mbili, na hapo ninaacha nyumba ya vyumba 6 Congo DRC, ambayo ina jikoni na ina sitting room 2. Nimeiacha na kuja kukaa nafasi kama hapa, na watoto wangapi? 5. Njia ya msalaba tumejifunza kwa English service. Njia ya msalaba sio kunywa maziwa kila siku. Njia ya msalaba sio kunywa asali kila siku. Njia ya msalaba sio kucheka kila siku. Njia ya msalaba sio kuvaa mavazi ya bei kali kila siku.
Siku hapana. Njia ya msalaba ni kufuata nyayo za Yesu Kristo. Na kama utanyenyekea. Na kwa hiyo wakati nani wako, niliishi miujiza muda wa miaka 5 nikiwa ndani ya hili taifa. Sema muujiza. Hiyo miujiza ni kusema mwa hiyo miaka 5 sikutumia pesa za hili taifa la Kenya. Na sikukuwa naomba mtu. Sababu Mungu aliniambia usiombage mtu na usipigiage mtu simu kule DRC eti uko na shida. Ukiwa na shida piga magoti, niite nami nitakuitikia. Niombe nami nitakupatia. Ha, unasikia hiyo gharama? Unasikia hiyo gharama nilitoa mimi na uzao wangu ili kwamba huduma hii izalike. Gharama. Kuna mtu nilimwambiaga hivi, huduma ya CEPAC Kenya Nairobi ni huduma ya kugharamika, ni huduma ya mateso. Na kama hauwezi kukubali mateso na kukubali gharama, hautaweza hiyo huduma. Hata uwe nani, hautaweza. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo miaka 5 ni kupiga magoti, na mpaka leo tungali tunaomba tu. Kila mwisho wa mwezi kuomba Mungu, tupatie renti, tupatie chakula, tupatie mavazi, tupatie school fees. Vyote vinatoka juu. Na vitatoka juu vipi? Utaenda kusikia mtu anakukumbuka tu, anakupigia simu. Na hapo mbele unasikia tu anakuambia chukua karatasi na kalamu uandike hii namba. Mimi nilijua mji wa Nairobi juu ya kwenda nikiogota pesa ambazo mimi natumiwa kutoka nje. Na ndani ya hiyo miaka 5 kuna miaka 2 tulikuwa hatujafungua kanisa officially, na kuna miaka 3 ambao tulikuwa tumefungua kanisa officially, lakini hata sadaka hakuna, sababu watu wangu niliokutana nao kuwahubiri Injili walikuwa maskini nao wanahitaji pia kusaidika kutoka kwangu. Ni ndio ama ni hapana, watoto wa RPMC mlioanza na mimi? Haleluya. Patie mwenzako mkono mwambie usicheze na hii huduma. Ni huduma ya mateso na gharama nyingi. Acha nikwambie sasa gharama zingine ambazo ukitamani hii huduma hautaziweza. Mimi nikitoka DRC sikukuwa na shida ya macho. Haleluya. Wangapi wananijua nikiwa kwa kanisa la Mungu mbele niondoke? Nilikuwa navaa hii. Nilikuwa nimetoboka macho. Gharama. Mimi nakuja nafika hapa. Mahali tulikuwa napumzikia na watoto. Naona kuna kuja watu wako kwa anga na wako kwa hoteo. Unajua hoteo? Wako wanauliza kuna watu wamefika hapa. Kuna watu wameingia hapa, wameingia mlango gani? Kumbe ndani ya hiyo plot kulikuwa msaliti. Akasema nimeona wameingia pale. Wakaja, mlango ulikuwa wazi sababu njoo tuko tunakaribishwa kwa hiyo nyumba. Na mlango ulikuwa wazi, tungali tunazungumza. Wakaja wakasimama tu kwa mlango hivi. Wakasema wewe kana mke wewe. Unatoka tu Congo DRC. Eti wewe tunakuja kukomboa Kenya. Unakamata pesa yenye ungefanya hata biashara ufanye watoto wako waishi. Eti tunakuja kukomboa Kenya.
Live. Walikuwa na bomu, wakachukua kusema watupe katikati yetu. Mimi sasa nikakemea kwa jina la sababu nilijua ikianguka juu ya watoto watakufa. Nikaizuia, nikasema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwenye ilianguka ikatupa mishale. Leo mishale ikanipata hapo hapo, uso ikakuwa yapata hapa. Gharama. Usicheze na huduma hii. Penda Mungu. Jua kilichokuleta mahali hapa. Mungu mwenyewe husikia wivu ya hii huduma kuniliko mimi, akikumbuka gharama na mateso niliyoyapitia juu ya hii huduma. Haijatosha. Nilipotoka Kongo nilikuwa na miguu yangu miwili, miguu mzuri, haikukuwa na alama yoyote ile. Gharama. Siku ingine hapo tumekwisha kuanza kanisa. Mimi na nimejaliwa neema, nina funguo ile ya Yesu Kristo alinipea ya ukombozi na uponyaji. Sasa kuna watu walikuwa wanawindwa na shetani awaue ndani ya kanisa. Nikawakusanya wale watu, nikasema njoni tuombe pamoja siku tatu bila kula na kunywa, kwa kuvunja hiyo laana ya kifo na mauti. Na tukaja tukakaa hapa hapa mwa hili kanisa, tukaomba siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Ilikuwa mchana, nikamuona shetani anasimama kwa hii kibanda hapa. Haleluya. Na alikuwa anadondosha damu, anadondoka damu kwa mdomo. Akasema, wewe kama mama wewe, ninapotaka kujichukulia watu unaninyang'anya. Nataka nikwambie leo utaniona wewe utakufa. Wewe leo utafanya nini? Utakufa. Nikawaambia wale watu tulikuwa nao, sikia maneno shetani ananiambia saizi, nimemuona hapa. Na anasema nyinyi, nashukuru Mungu sababu nyinyi amewaachilia, lakini anasema mimi nitamuona leo leo. Na hiyo siku ndio ilikuwa siku tumalize maombi. Haleluya. Basi tukamaliza maombi tukatawanyika. Mungu atusaidie. Watoto wakawa wameniita, mama, tukuje tukuchukue. Wakuja kunichukua na gari. Ilikuwa 2013. Nilikuwa niko na gari. Nikasema hapana. Unaona 2013 pia Gaita ilikuwa iko tu mdogo. Sikupenda tembee kwa barabara. Nikasema acha tutachukua tu matatu. Tulikuwa pia na binti wangu Divine katika yale mafungo tukichukulia watu. Kuna watu pia wanachezaga na wale watoto. Unaweza pata shida juu ya wale watoto, sababu kuna gharama wametoa. Kuna gharama wametoa. Kufika hapo Raunda, kitu nakumbukaga tu ni neno nilisema, mbone unaniua? Basi na hapo nikawa nimezimia. Sasa sijue kilichotendeka. Nilienda kufungua macho yangu, nilikuwa niko Mama Lucy. Wako wanajaribu jinsi juu hii mguu ilikatikaga yote, mfupi kakatika na ikatoka nje hivi. Sasa walikuwa wanajaribu kuweka miti na kufunga na makamba, na wakasema hii situation sio yetu, mpelekeni Kenyatta Hospital. Gharama. Usicheze na hii huduma, usicheze na hili kanisa. Unapoingia mahali hapa, nyenyekea, nyenyekea, nyamanza kimya, acha Mungu akutetee, acha Mungu akutumikie, acha Mungu akubariki.
Mungu alitenda maajabu ambao sitataja saa hizi sababu ni mambo marefu juu ya ile kusema nipate kusaidika. Nilikaa na hiyo plasta. Kwa kawaida walipasha kata huu mguu, lakini wakasema acha wajaribu, waniandikie madawa, na kama ndapata hizo dawa labda ndasaidika, na nisipozipata mguu itafanya nini? Utakatwa. Gharama ya Injili, gharama ya umitume. Kwambia hivyo ujue chanzo ya hii huduma ni machozi. Chanzo ya hii huduma kuna watu walijinyima raha. Chanzo ya hii huduma kuna watu walikubali kuteseka, si sababu wamekosa vya kukula, si sababu walikimbia njaa. Hapana, tulikuwa sawa, tulikuwa sawa ndani ya taifa la Kongo, tulikuwa sawa. Mungu alikuwa ametubariki ndani ya lile taifa, lakini Mungu akasema acheni vyote mwende Kenya. Na hivi ndivyo unaweza kuingia kwa mlango huu, labda ukasikia mtu anaongea vile anataka, lakini hakika msingi wa hii huduma na kanisa hili limetoka kwa machozi mengi, limetoka kwa mateso mengi, hata damu yetu imemwangika kwa ajili ya hili kanisa. Tumepoteza kuona juu ya hili kanisa. Tulikuwa wanawake warembo. Siku nilikutana na huyu msichana Nsimire, akaniuliza, mama, uniambie tu ilikuwaje we mwanamke mrembo hivi usioleke? Uliniulizaga ndio ama hapana? Okay. Nikamjibu, mimi nina agano na Mungu. Wakati mume wangu alifariki, nilisema sitaoleka, nitamtumikia Mungu jinsi nilivyo na anisaidie nilee watoto wangu. Na nikakwambia sababu, niliona kifo ni mbaya sana, siwezi penda nikapata uchungu mara pili maishani mwangu. Amen. Hiyo ilikuwa ni ushuhuda tu, sababu kuna watu wengi hawajue Reverend PASSY Kahindo ni nani, ERPMC ni nani. Ndio maana hivyo unacheza, usicheze na haya madhabahu. Kuna upanga wa moto ambapo ukiingia vibaya ule upanga unaweza ukukata. Si kuna watu tu wanaamkaga asubuhi, mimi naanza kanisa, na anaanza ule hana shida na shetani. Kuna mtu anaamkaga asubuhi anasema mimi naenda yangu Nairobi, naenda kuwa mkimbizi Kenya, na anakuja na anafika na anaanza kanisa, hana shida na shetani. Lakini sisi tulioitwa na tukaombewa na kanisa wakatuachilia, mnaenda Tesoni, ndio ama ni hapana?
Ni kweli
Mlituombeaga Mungu tuombea?
tuliwaombea?
Sasa tuliwaambiaga tunakimbia vita,
Hapana,
tuliwaambia tunakimbia volkano,
hapana.
tunakuja ndani ya kazi ya Mungu.
Amen.
Na Mungu katika wema wake, ukizifuata nyayo zake, hakuna jambo lililo ngumu kwake. Anaitwa muweza yote, anaitwa Alfa, anaitwa Omega, anaitwa mwanzo na mwisho wa mambo yote. Bali kinachohitajika ni kunyenyekea na kufuata nyayo za Yesu Kristo.
Amen.
Fuata nyayo za Yesu Kristo, fanya mapenzi ya Mungu. Tunarudi katika neno la Mungu, Mwanzo 21:1-7. Neno la Mungu linatuambia Bwana Bwana akamjilia Sara kama vile alivyonena. Na wewe asubuhi ya leo nakutangazia, Bwana kujilie kama vile alivyonena, akutimizia ahadi zako, kutimizia ahadi zako, akujilie kama alivyonena. Kama alisema atakufanyia hivi, akakufanyia hivi, asubuhi ya leo akutendee katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sara akampata mwana. Tena neno la Mungu linasema Bwana akamfanyia kama alivyosema. Bwana akamtendea kama vile alivyosema. Kuna kunena, kuna kusema. Mtu anaweza nena tu maneno yenyewe yanapita, lakini kukiwapo kusema kuna pia tendo. Mungu akatimiza, akafanya tendo alilosema juu ya Sara. Hayo ni maneno tunayapata katika Mwanzo 18 unaposoma verse ya 9 na ya 10, pale ambapo watu watatu wanakaribishwa kwa hema la Abrahamu, na walipokula wakashiba, waliacha baraka. Unataka kubarikiwa, jua kumtumikia Mungu, jua kumtolea Mungu. Hapana kuombaga baraka za Mungu na wewe unafunga mikono yako. Fungua mikono yako, jua kutoa, jua kugawanya, jua kuchangia na wengine. Utaona maajabu ambayo Mungu atakutendea. Haleluya. Baraka zimeachiliwa sababu watu hawa wamekula na wakashiba na wakasaza, moyo ukafurahi. Biblia inasema moyo ulio na njaa huwa na hasira, lakini mtu ambaye ameshiba anajaa furaha, anajaa furaha. Kwa hivyo baraka zikaachiliwa. Na wewe tumikia Mungu hadi vile afurahie utumishi wako na aachilie baraka. Sio mchungaji atakubariki, lakini ni uhusiano wako na Mungu ndio utafanya wakati mchungaji anakuombea mbingu zifunguke, baraka ikushukie. Na ndio maana unakutana wakati mwingine watu wako tofauti kanisani, ijapo maombi tunawaombea wote ni sawa sawa, lakini unakutana watu wengine unamwombea, lakini uhusiano wake na Mungu hauko sawa. Kinachofanyika ni yale maombi yanamwangika tu chini bure. Haleluya. Lakini pale kuna uhusiano mwema na Mungu, sharti baraka zitashuka, sharti baraka zitaonekana, sharti milango itafunguliwa. Kila wakati ninakwambiaga hivi, mbingu tutaingia sisi sote, lakini hapa duniani kuna mambo mawili: ni wewe uchague kuishi maisha ya raha na amani, ama kuishi maisha ya mateso ndani ya Ukristo wako. Ni wewe mwenyewe uchague. Utaishi maisha ya mateso sababu unapenda vitu vya dunia na hutaki kutoa. Hawezi kuomba Mungu akupe pesa na wewe hautoage pesa. Haiwezekani. Akupe yako ya nini? Akupe ya nini? Ya kufanya nini? Haleluya. Utaombaga miaka itapita, hakuna chako.
Ni mateso tu ya bure. Lakini siri ya ufanyizi hapa duniani ni kujua kuachilia, ni kujua kutoa. Ukiwa mchungaji toa, ukiwa pasta toa, ukiwa shemasi toa, ukiwa mwinjilisti toa, ukiwa mwombezi toa, ukiwa nabii toa, ukiwa mtoto toa, kijana, mama, baba toa. Ni hapo kuna siri ya ufanisi. Haleluya. Na hiyo siri ya ufanyizi kuhusu kutoa sio habari ya utakaso. Acha nikwambie. Halo. Sababu apandacho mtu ndicho atavuna. Apandacho mtu ndicho atakivuna. Sasa funguo ya baraka yako ni wewe mwenyewe, na mateso yako ni wewe mwenyewe. Lakini nalokutakia usiteseke. Jifunze kutoa, jifunze kuachilia, jifunze kumpatia Mungu sehemu nono. Juu yeye ndiye anakupa na yeye ndiye anakuwezesha kufanya hiyo kazi. Na tena usimuhesabilie. Kuna watu wengine akitoa kama ni 1000 hapa anataka jua ilifanya nini. Shindwa kwa jina la Yesu Kristo. Ondoka pale na upagani wako. Sadaka zote zinatolewa ni juu ya kusaidia kazi ya Mungu. Na wanaofanya hiyo kazi ya Mungu si ni watu. Na hiyo neno nilifundishaga tena mwanzo mwanzo tukianza hili kanisa. Nikawaambia jameni, tutoke ndani ya ujinga. Hiyo pesa yako natoa, mimi sitaitupa mbinguni. Lakini itafika mbinguni kupitia nani? Kwangu mimi ninayeteketeza mwili wangu kwa ajili yako, ninayejinyima usingizi kwa ajili yako, nipate nguvu ya kukuhubiri Injili na Mungu anafurahi. Hiyo sadaka isaidie kupanua ufalme wa Mungu. Ni hiyo tu. Na Mungu hapa niko na hubiri, hii mvuke iko inatoka inamufikia. Ndio zabihu tunamtolea Mungu. Sababu siwezi kuhubiri injili ya ignorance, hapana. Tujue kweli na kweli tuweke huru. Na unapotoa, toa kwa hiari, kwa moyo wa upendo. Hizo ndizo sadaka zinazomfurahisha Mungu. Hata nikikula mamilioni ya pesa, niliacha pesa nyingi Kongo. Haleluya. Ukiwa rafiki ya Ruto, ukuwe rafiki ya Gachagua, ukuwe rafiki ya huyu mkubwa wa majeshi, wa minister njowa, utakosa nini? Ukiamka tu asubuhi, trrr, oh, Mama Kahindo, tu es bien portant? Oui papa, je suis bien. Ah, mchana Western Union ninaingia hapo, M-Pesa ilikuwa haijakuwa. Na wengine wako na watu wao tu ndani ya mwingine ya Goma, utaenda kuona wanatuma watu wao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni kusema hatukuja kuhubiri injili ya kutafuta vitu mali ya Kenya, lakini tulikuja kutafuta mioyo ya Wakenya imjue Mungu, imurudilie Mungu katika jina la Yesu Kristo, kuhubiri injili ya kweli ile ambayo ilikuwa haiko tena ndani ya taifa hili. Sababu ya nini? Watu wengi walikuwa wananiuliza hivi, sitawataja majina. Mama yuko nasema eti nitubu dhambi. Mtu anaweza kuishi bila kutenda dhambi?
Kila mtu anakuuliza hivyo, namwambia ndiyo, yawezekana ukitaka. Ni utashi tu. Ukitaka unaweza kuishi bila kutenda dhambi. Haleluya. Na Mungu apewe sifa. Walisikia neno wakalikubali na wamekaa kanisani mwa Bwana, hawatende dhambi tena. Haleluya. Hawatende dhambi tena. Kiu ya dhambi iliondoka kabisa. Tumesoma neno la Mungu. Sara kampata mwana wa kiume kama vile Mungu alivyomwahidi, na akamjilia kwa muhula ule ule. Na baada ya siku 8 Abrahamu akaenda kumtahiri Isaka sawa sawa na neno la Mungu. Ndani ya wokovu tunazaliwa katika kuamini, na baada ya kuamini sherti tutahiri. Neno la Mungu linasema itahirini mioyo yenu. Tahiri mioyo yenu. Njoo habari ya ukombozi. Sikubali kuendelea kukaa ndani ya wokovu kama haujatahiriwa. Ni sherti utakasike. Ni sherti kuwa maungamo. Pasipo ile utakuwa mateka ya shetani, utakuwa mnafiki. Lakini toka katikati ya wanafiki, kuwa mtu mzima anayetambua anaenda wapi, anatoka wapi. Usitafute tu kuitwa mtumishi juu ya sifa. Unajua watu wengi, Mungu atusaidie sana. Watu wengi wanapenda waitwe kama pasta, wanapenda waitwe nabii. Nataka nikwambie, ukivipenda hautavipata. Lakini penda Yesu. Ukipenda Yesu Kristo atakupatia vyote vinavyohitajika juu ya maisha yako. Iwe ni maisha ya utumishi, Mungu atakupatia vyote vinavyohitajika ili kwamba utimize mapenzi yake. Watu wengi wanaombaga vile wanahitaji, lakini Mungu hutujibu sawa sawa na vile anaona vinakufaa. Unanipata hapo? Unaweza kuomba, unaomba, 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 unadhani Mungu ananyamaza. Hapana, lakini ameona vile huku naomba havikufai, inabidi akupee vile vinavyokufaa. Na ndio maana kama Mkristo, katika maombi yako usikose kusema na iwe kama vile utakavyo Bwana, iwe kama vile utakavyo. Yaliyo mapenzi yako ndiyo yafanyike, sio mapenzi yangu mimi. Haleluya. Na hivyo sasa utakubali kupokea hali yoyote ile ambayo Mungu anataka juu ya maisha yako. Na ile kupokea hiyo hali ndiyo nyayo za Yesu Kristo tunazifuata hatua moja kwa ingine. Inabidi mioyo yetu ipate kutahiriwa. Sara akasema, Bwana amenifanya kuwa kicheko. Kila atakayesikia habari hii atacheka pamoja na mimi. Jameni, siku ya leo acha Mungu akupatie kicheko. Umelia siku nyingi, umelalamika siku nyingi. Mungu wa Israeli aliyemchekesha Sara, na wewe akuchekeshe mchana wa leo, na watu wakuje kucheka pamoja na wewe, na usiwafungie milango. Pale ndio kuna kuwaga shida. Watu wanapenda kuomba kicheko, lakini wakati Wa kucheka unapofika, hawataki watu wakuje kucheka na wao, hawataki watu wakuje kufurahi na wao. Siku moja katika kanisa moja mahali nilikuwa na hudumu, nilisaidia lile kanisa sana. Dansi Miru, nakumbuka couples moja ya Jefa na Rosi wakifika kanisani mwetu pale, ulisikiaga ushuhuda walishuhudia. Wakasema kama Kahindo aliendaga Kenya ilikuwa juu yetu, huduma ilikuwa imetushinda. Walitangaza hiyo kwa kanisa yangu madhabahuni, huduma ilikuwa imetushinda kabisa. Lakini huyu mama kaja akafufua hiyo huduma mpaka tukanunua hiyo mahali tulikuwa tunakodesha na mpaka tumejenga, ni juu ya maombi ya huyu mama. Ni ndio ama ni hapana Nsimire? Si walisema? Sasa msijisumbue kwa jambo lolote. Kama nimejenga makanisa ya watu wengine, hata hili litajengwa. Bali tu tunajikaza tutembee katika nyayo za Yesu Kristo, tuyatimilize mapenzi ya Mungu Baba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa siku moja nilikuwa nahubiri kwa lile kanisa, na Mungu akawa ameniambia sasa Mungu waahidi mbele ya kutenda. Mungu akasema sasa ninafungua mibaraka ndani ya hili kanisa. Ni wakati wa mavuno, na Mungu anataka kutuma watumishi wengi kwa ajili ya kuvuna. Huyu mtumishi akashtuka, Watu wakuje kuvuna pamoja na mimi na hawakulima pamoja na mimi. Nikasema ndio, wakati ya kulima unaweza lima mwenyewe, wakati ya kupanda ukapanda mwenyewe, wakati ya kupalilia na kumwangilia ukafanya mwenyewe. Lakini ikifika wakati wa kuvuna, kama haupate wa kukusaidia kuvuna, mvua itakutana hizo mimea kwa shamba itahari. Fungua milango watu waje wakusaidie kuvuna. Hakuelewa hiyo mizali. Haleluya. Sababu kuna watu ni wagumu hata kusema akupatia hata ya fea hawezi. Yanakumbukaga tu uchungu aliyeupata kama Kahindo, na anasema nitakusanya mimi mwenyewe, madhabahu ni yangu mimi mwenyewe, tangia tarehe 1 mpaka tarehe 30, tangia Januari mpaka Disemba. Hapana, no, no. Inabidi fike mahali tunasahau uchungu, tunacheka. Haleluya. Uwe tayari. Ni muda sasa Mungu akuchekeshe wewe uliyehuzunika siku za kutosha. Haiwezekane ubaki na hasira kila siku. Haiwezekane ubaki na chuki kila siku. Haiwezekane ubaki na manunguniko kila siku. Bwana anakuja kukupa furaha, kukupa kicheko katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu anatupenda. Mambo yaliyoshindikana tangu zamani yanawezekana kwa wanaoamini. Nakutakia Mungu akubadilishie jina. Nakutakia Mungu akupanulie mipaka. Nakutakia Mungu akubadilishie address. Sarai alikuwa tasa, Sara ni mzazi, mama wa watu wengi. Haleluya. Toka kule kwa Sarai, toka ndani ya utasa, utasa wa kimafanikio, toka ndani. Utasa wa kifamilia, toka ndani. Utasa wa kihuduma, toka ndani. Kamata hatua mpya, uitwe Sara, mama wa watu wengi, mama wa kukusanya, sio kubomoa.
Mungu atusaidie na Mungu alibariki neno hili kwangu na kwako mchana wa leo.